Tarehe 18 mwezi wa 9 pale ofisini kwangu tulikaa na kusikiliza kero za wananchi 73. Siku hiyo tulianza asubuhi saa 3 mpaka karibia saa 1, na niliagiza saa kila wilaya waweke utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi, na mimi mwenyewe nimeamua kupita tena kila wilaya kutoa nafasi ya kuwasikiliza wananchi wetu baada ya kukushauri vizuri. Kwa hiyo itumieni hii nafasi vizuri, lakini pia kwa watendaji wetu, uwepo wa kero za wananchi zilizo nyingi ziko katika halmashauri husika, na nyie mtaona hapo, utokuta kero ambayo inamhusu mkuu wa mkoa kwenye ofisi yake inatokana na mambo katika halmashauri husika, katika kata husika, katika mtaa husika. Kwa hiyo ni funzo kwa watendaji kwamba zoezi hili baada ya kuzinduliwa, nyie wenyewe muwe karibu kushughulika na ukaribu wa wananchi katika kutatua kero zao wanapofika katika maofisi yenu. Lipo hitaji la kupanua uwanja wetu wa ndege wa Mwanza na kuelekea Mwanza kuwa International Airport, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza. Hilo hitaji lipo, na hitaji hilo kama lipo, maana yake uwanja kama ulivyo utahitajika. Sasa hatua zipo ambazo tunazichukua katika kuelekea huko. Tunatambua pia wapo watu katika maeneo hayo ya uwanja wa ndege, na kama wapo, serikali, mnisikilize vizuri sasa. Jana nimeteua kikosi kazi kije kiwahakiki, kiwajue kwa majina, nani anakaa wapi, nani yuko wapi, kwa majina. La pili, kuelekea kuhitaji huo uwanja, maana yake kunatakiwa watu watoke, na wale watu wakitaka kutoka lazima tuwajue ni akina nani na wameendeleza kitu gani katika eneo hilo. Kama tutaamua kusema sasa tokeni eneo hili tunalihitaji, lakini tuwe tumefanya uhakiki ni akina nani, lakini pia tuwe tumefanya kujua kwamba haya maendelezo waliyofanya yanagharimu kiasi gani, na tunahitaji uwanja huo, na mtaambiwa. Huku Ilemela kuna watu aidha wanaishi kwa kupotosha wananchi au mabushi lawyer, haifaa wanasheria, kwamba mkuu wa mkoa tumesikia ameshasema sisi tuliovamia huku tunaitwa wavamizi, tumepewa siku 90 tuondoke mara moja. La kwanza sijasema hivyo. La pili, mimi ndo mkuu wa mkoa sasa, niko ana kwa ana na nyie, ndio mnatakiwa kunisikiliza na nitakachokisema ndo kauli ya serikali. Kwa hiyo mtoe ushirikiano tu wale watakao kuwa wanapita wanawahakiki, lakini sijatoa kauli ya kusema mmepewa siku 90 muondoke. Hapana, toeni ushirikiano. Ila nimemwagiza DC kuanzia leo kusiwe na maendelezo mengine mapya, maana umeshasikia sasa, tunatakiwa kuhakikiwa hasa ujenzi usiku na mchana ili upate kuangaliwa hao maendelezo. Nimemwambia DC hao waliopo tuwahakiki, kusiwe na maendelezo mengine mapya. Kuanzia leo tutawajua kwa majina na tutatuma timu ya wataalamu kwa maana ya kuangalia na tathmini nzima ya nini kilichofanyika, na baada ya hapo tutakuja kukutana na kutoa tamko.
Naomba kauli hii ndo rasmi ya serikali. Muishi kwa amani kwa sasa mpaka hapo tutakapokuja kuambia, na muendelee na shughuli zenu, lakini ujenzi usifanyike sasa. Kwa hiyo hao mabushiroa hao ambao wanakuja kuwachanganya huko ndo hao wanaokuja wanaambia sasa, unajua tunatakiwa tuchange hela kwa ajili ya kuwa na wanasheria au sisi tunayetaka kwenda kumuona mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya kwa ajili ya kufuatia jambo hili. Mimi hiyo ndo kauli ya serikali. Kwa sasa muendelee na shughuli zenu mkiwa hapo, mtoe ushirikiano wa kuhakikiwa, lakini pia msifanye maendelezo mengine mapya. Hiyo ndo kauli yetu ya serikali.